Leo nimekuambia nimeshuhudia watu wa filamu wengi, na ukizingatia kwamba Maunda alikuwa ni msanii, hata kama aliwahi kufanya filamu lakini amefanya mziki na ndo anafahamika kama mwanamuziki. Kwanza kaka, pole na msiba.
Huu msiba ni watu wote, sio mtu mmoja. Kwa ujumla tumepoa, ingawaje bado machungu yapo, umeona tuko katika hatua ya mwisho ya kumhifadhi katika nyumba yake ya milele.
Okay. Uwepo wa watu wengi wa filamu kwa msanii inakupa picha gani au inakupa tafsiri gani ya marehemu enzi zake za uhai?
Sijui, yani mimi nimeshangaza kidogo. Kwa kweli nimeshiriki misiba mingi sana. Misiba mingi imekuwa kwa wasanii tunawahimiza hasa especially kwenye issue ya michango. Muda mwingine inatulazimu unakuta tukaombe serikali, lakini msiba huu umekuwa tofauti. Unakuta tangu msiba huu umetangazwa, ulivyoanza grupu la michango wasanii, yani ukikaa nusu ukiingia unakuta wasanii wanatoa hela bila kuhimizwa. Hamna mtu aliohimizwa toa hela. Mtu anaingia tu mwenyewe anatuma 50,000, laki, laki mbili, laki tatu, laki nne. Jana hadi saa 7 usiku mpaka saa 8 mimi naangalia kuta watu wanatoa michango kwa kuvutika sana. Ukiangalia wasanii wengi wamekuja wa filamu, wa muziki, yani hii inatupa picha kwamba marehemu alikuwa anaishi vizuri sana na watu na aliandaa maisha yake ya baadaye vizuri sana. Wanasema ukiishi vizuri na watu basi unaweza ukaandaa watu wa kukuzika vizuri. Kwa kweli ni kitu kikubwa sana. Sijawahi kuona kwa msanii yote ambaye amewahi kufariki. Mara nyingi inabidi tushikane mashati, watu watoe hela, tuende serikalini tukalie, si bodi ya filamu BASATA. Lakini naona asilimia kubwa huyu marehemu Maunda amezikwa na watu.
Okay. Hilo ni group hasa la watu wa filamu ama wasanii wote mchanganyiko?
Wasanii wote mchanganyiko, kuna waandishi wa habari humo, kuna wasanii wa filamu, kuna ma MC, kuna wasanii wa muziki, wasanii wa muziki wa dance. Kwa ujumla kama wasanii ilikuwa ni group la wasanii wote.
Sawa, na mchango wa haraka haraka mpaka dakika ya mwisho uliona ilikuwa ni kiasi gani?
Jana saa 7 usiku niliona milioni 7.5 na budget ilikuwa milioni 10. Na leo niliona wametoa watu wengi sana hela. Kwa hiyo sikuweza kuangalia update imekwenda bei gani, lakini na uhakika budget inawezekana tumevuka lengo. Kwa sababu watu wametoa sana hela. Hamna mtu ambaye alihamasishwa. Kwa kweli tumetoa hela sana watu.
Kiongozi na mpokea michango ni nani?
Sijui mimi mwenyewe nilituma tu kwenye namba, lakini msiba huu mwenyekiti ni Bazo ambaye ameongoza tu vizuri, kina Mona Lisa wapo, wamefanya kazi kubwa sana kwa kweli, wanastahili sifa. Hao ndio niliwaona kiharaka haraka walikuwa wanaratibu shughuli ya mazishi. Ni msiba huu kwa kweli umeshikwa na wasanii na wamefanya kazi kubwa. Wanastahili pongezi ingawaje tuko katika majonzi.
Wito wako kwao?
Na huu ni mfano, kila msanii ambaye leo amekuja kushiriki mazishi tuchukue kama picha. Ni vizuri basi tukaishi na watu vizuri ili kesho yetu iwe nzuri zaidi.
Shukuru sana.
Asante sana.